Headline katika siku mbili hizi ni la mchezaji wetu Ramadhani Kabwili ambaye alizungumza kwenye kituo kimoja cha redio hapa jijini Dar es Salaam. Sisi kama klabu tumemuita Kabwili kwa sababu bado alikuwa na matatizo ya kifamilia. Tumemuita tukae naye atueleze kinaga ubaga juu ya swala hili, kwa sababu yeye alipolizungumza Kabwili ilikuwa anazungumzia historia. Unajua, unapozungumzia historia sidhani kama mtu anaweza akakuhukumu kwa kuzungumzia historia. Kwa sababu malalamiko rasmi kabisa juu ya swala alilolisema Kabwili yalitolewa tarehe 12 mwezi wa pili 2019 na kocha Mwinyi Zahera. Yale yalikuwa malalamiko rasmi. Kwa hiyo action zingechukuliwa pale. Mchezaji wetu hapa alikuwa anatoa historia yake tu, uzoefu wake kucheza mechi kubwa kama ile na umri wake ni mdogo, changamoto gani alikutana nazo, kwa hiyo akaelezea hizo changamoto. Kwa hiyo kwa sababu limekwenda hivyo, na sisi tunasema tumemwita mchezaji wetu tukae naye atueleze kinaga ubaga nini kimetokea, tukusanye evidence zote tuzipeleke kwenye vyombo husika, vyombo vya sheria ambavyo vinaweza kuchunguza haya maswala, halafu ndio wao sasa watateki huko kutoka kwenye uchunguzi wa kisheria. Hatuamini katika kukaa kwenye kamati na kujadili kauli iliyotolewa redioni juu ya tuhuma hizi, kwa sababu ni tuhuma za kijinai, sio za kimaadili. Sisi tunaamini hivyo, ndio maana tunataka tuende kwenye vyombo vya kisheria, vyombo vya ulinzi na usalama vitusaidie kuchunguza swala hili. Kwenye adhabu ambazo zimetolewa kwa klabu ya Yanga na bodi ya ligi. Sisi kama klabu tumepokea barua na yote ambayo walikuwa wametuelekeza, na kimsingi sisi tumepeleka malalamiko yetu juu ya mwenendo mzima wa ligi, lakini pia uendeshaji wa baadhi ya mambo kwenye bodi ya ligi. Tumepigwa fine juu ya kutowasilisha lineup kwenye mchezo wa Tanzania Prisons na Yanga uliofanyika Iringa. Lakini ukweli ni kwamba sisi tuliwasilisha lineup ile, na kutokana na mabadiliko ambayo yalikuwa yametokea kwenye mchezo huo kutoka kwenye uwanja wa CCM Sokoine kule Mbeya na kuja Samora Iringa, timu iliondoka kule na kufika usiku. Kwa hiyo usiku ule timu haikupata hata nafasi ya kufanya mazoezi, na meneja wa timu pamoja na benchi la ufundi walipokwenda kwenye pre-match waliwasilisha lineup na kuwapa watu wa Azam na watu wote wanaohusika, isipokuwa zile lineup zilikuwa hazijawa na signature, na tukaomba kwa muda mfupi watu wakaziwekee signature ili ziweze kurudi ziwe filed, na ndio utaratibu. Kwa hiyo tulivyoomba tulikubaliwa na viongozi wa mchezo pale. Sasa tunashangaa kwa nini hili hawakuliweka kwamba tuliomba na wamewasilisha moja kwa moja kwamba hatukupeleka lineup, jambo ambalo sio la kweli. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni moja ya incidents ambazo sisi tunafikiri kwamba hawajatutendea haki katika hili, katika hiyo faini ya shilingi 500,000. Lakini tumepigwa faini ya shilingi 200,000 kutokana na kuto kutumia vyumba maalum ambavyo viliandaliwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Simba. Kama ambavyo mnafahamu na hata wenyewe bodi ya ligi wanafahamu, baada ya mchezo ule tu ndani ya masaa tunatakiwa kuwasilisha malalamiko yoyote ya kifisi ndani ya saa 72 ili waweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo sisi tuliandika barua yetu kuipeleka bodi ya ligi tukieleza juu ya nini kilitokea kwenye vyumba vya klabu ya Yanga, vya timu ya Yanga kabla ya mchezo ule. Na sio tu kwamba tulipeleka bodi ya ligi, lakini pia kwa ushahidi tulikuwa na watu wa vyombo vya usalama walishuhudia. Ndio maana walituruhusu hata wao wenyewe viongozi wa mchezo pale tutumie vyumba vya timu B. Kwa hiyo tunashangaa kwa nini tena hawa ambao waliruhusu tutumie vyumba vya timu B baada ya kuona kuna tatizo kwenye vyumba vya awali wamekwenda kule tena wanageuka. Na tulivyopeleka barua yetu, maana yake tulitegemea yale malalamiko yetu yangefanyiwa kazi kwa uzuri zaidi na wakatueleza nini kilichotokea kinaga ubaga, lakini hawakufanya hivyo. Wamekaa kimya. Barua yetu ya malalamiko kwamba vyumba vyetu havikuwa sawa sawa, badala ya kutake action wao wamekuja kutupiga fine. Kwa hiyo tunaona kwamba si haki ambayo wameifanya hii kamati na bodi ya ligi kwa ujumla, kwa sababu watakiwa wajiridhishe juu ya malalamiko tuliyoyapeleka sisi bodi ya ligi kuhusiana na ile situation tuliyokuta uwanjani, watueleze kwamba nini kilitokea, kwa sababu tulitaka ufanyike uchunguzi juu ya swala lile. Tena sio tu uchunguzi wa haraka haraka, tunataka ufanyike uchunguzi wa kisheria kuhusisha vyombo vya usalama.
Lakini halikufanyika, tunakuja kupigwa faini. Kwa hiyo tunaona hawakututendea haki katika hili na tumeomba, tumewaandikia malalamiko yetu juu ya hiyo faini ya shilingi 200,000. Lakini pia tungependa kujulisha kwamba kwa mujibu wa kanuni ya 14 49 ya uendeshaji wa ligi kuu, taratibu za mchezo, kamati ya uendeshaji juu ya taratibu za mchezo, kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi inataka kutoza faini pale tu endapo imemtia hatiani mlalamikiwa, na inaambatana na kumpa ile natural justice, haki ya kumsikiliza, haki ya asili, ile haki ya kumsikiliza kwamba asikilizwe, halafu ndio unatoa hukumu. Kwa hiyo kanuni hii ndio inataka hivyo. Hawajatumia hii kanuni kwa sababu kwanza hawakutuita, kwa hiyo wametoa maamuzi. Kwa hiyo wao wenyewe wamekiuka kanuni ambazo zinawaguide kuendesha masuala mazima ya mpira hapa Tanzania. Lakini pia hata mpira duniani kote, kwamba lazima mtu umsikilize unayetaka kumhukumu, umsikilize hoja zake na yeye ndipo utoe maamuzi. Kwa hilo pia tunaona wamelikiuka bodi ya ligi katika kutoa adhabu ambazo wamezileta. Lakini katika barua hiyo hiyo ya waliotuletea bodi ya ligi imetutoza faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wetu kurusha chupa uwanjani. Lakini sisi tuliandika barua muda mrefu sana bodi ya ligi kulalamikia baadhi ya vitu. Lakini mpaka matukio haya yanatokea hizo barua zilikuwa hazina majibu yoyote. Kwa hiyo matukio kama haya yanatokea ni reaction ya kuto kuchukua hatua za yale ya awali ambayo sisi kama klabu tulikuwa tunayalalamikia, ili wao bodi ya ligi wangeweza kurekebisha na kuchukua caution mapema kabla hayajatokea. Kwa hiyo tunaona pia kwamba katika hili pia bodi ya ligi wametuonea, wamekiuka yale ambayo wao wenyewe wameyaandika kwenye maandishi na kanuni kuyasimamia. Nakumbuka kwamba sisi tarehe 19 mwezi wa 11 2019 mwaka jana tulituma malalamiko yetu dhidi ya mchezo namba 112 dhidi ya JKT tulipocheza na JKT Tanzania, lakini barua hiyo yenye kumbukumbu ambayo Yanga 0054 TLB kwenye ofisi ya mtendaji wa bodi ya ligi, barua hiyo imekaliwa kimya, na barua hiyo ilikuwa inaeleza baadhi ya mambo ambayo yangeweza kusababisha watu kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo hizi ambazo walikuwa wameziona wao kwamba ni makosa na wakatupa adhabu, kwa sababu kama wangeweza kufuatilia kile tulichowaambia kwenye barua hii, maana yake haya yote yasingekuwa yanatokea. Pamoja na hivyo pia tuliwaandikia barua bodi ya ligi juu ya mchezo wetu dhidi ya Mbeya City. Tulileta malalamiko, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12, ndani ya zile saa 72 ambazo tunatakiwa kuwasilisha malalamiko yetu. Tumepeleka malalamiko hayo tarehe 25, lakini cha ajabu ofisi ile imepuuza. Yaani bodi ya ligi wamekaa kimya, hawajatujibu chochote tangu tarehe 25, wanakuja tu kutushtukiza na adhabu ambazo kimsingi kama ambavyo mmeona tunaonekana hatuna nidhamu, hatuna nini, tunapigwa fine, lakini ni kwa sababu wao bodi ya ligi pia wana barua zetu wamekalia kimya, hawajazitolea ufafanuzi hizi barua zote ninazowaambia. Tuliomba ufafanuzi ya barua yetu ya tarehe 3 mwezi wa kwanza, tuliomba ufafanuzi juu ya kubadilishwa kwa ratiba, kubadilishwa kwa muda wa mchezo wetu wa ligi kuu Tanzania bara. Imekuwaje? Kwa nini ratiba inabadilishwa au kwa nini muda unabadilishwa kienyeji? Sisi tumeomba ufafanuzi, hakuna aliyetujibu. Utafikiri bodi ya ligi tunawaandikia ni robot. Yaani unaandika kwa watu ambao hawawezi kukujibu. Sasa kama wao hawawezi kujibu wanakuja kutupiga faini, tunajiuliza mara mbili mbili kwamba je, kuna fairness katika uendeshaji wa ligi? Ni sisi tu tusiojibiwa, wengine wanajibiwa au vipi? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukiwasiliana nao lakini hawatujibu. Tunazungumzia pia bodi ya ligi wamezuia fedha za Yanga zilizotoka kwa mdhamini bila sababu. Yaani sababu wanazozieleza wao ni kwamba tunadaiwa.
Kama tunadaiwa, maana yake sisi hayo ni masuala ya madai, ni ya kisheria. Wao walitakiwa watuite sisi kama Yanga tukajitetee kwenye hayo madai, lakini wao wamechukua mamlaka ya kuzuia pesa na kukata pesa za Yanga. Naelewa katika mazingira haya ambayo mnajua mpira tunavyouendesha hapa klabuni, mnajua mpira tunavyoendesha kwenye nchi hii, lakini watu wanaamua tu kuzuia pesa zenu ambazo mnatakiwa mpate, wanawaambia mna fine. Na haya yote yanaibuka kwa sababu kuna pesa inakuwa imeingia, basi mnaibuliwa tu faini za hapa na pale, mnaibuliwa madai ya hapa na pale, bila wakati mwingine hata nyinyi wenyewe kuhusishwa kwamba kuna hiki na hiki inabidi tufanye hivi na hivi, kwa sababu haya mambo ya kukataa inabidi kwanza ni kisheria, inabidi muende mkaende kwenye faili mkubaliane, mahakamani, kwenye vyombo vya maadili au nini, mkubaliane. Na sisi tuna mkurugenzi wa sheria aende kule, tuonekane tumekubaliana kwamba watakuwa wanakata hizo pesa, ndipo wakati. Huwezi tu ukakata hivi hivi bila makubaliano, ukakata kienyeji, na zile ni pesa. Kwa hiyo tumewaandikia pia, tunawakumbusha kwamba kuzuia zile pesa na haya mambo yote si jambo la kiungwana kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Pamoja na yote ambayo yamejitokeza, na sisi tumekuwa na hoja zetu za kisheria ambazo tunadhani kwamba bodi ya ligi wamezikiuka katika kanuni zao. Kwa hiyo tumewakumbusha kabla ya kufanya mambo yote ambayo wanataka kuyafanya, hizo faini na nini na nini, tumewakumbusha kwanza walikuwa na malalamiko yetu kabla ya haya, lakini pia tumewakumbusha hoja za kisheria. Namba moja ni kwamba kanuni ya 19(1), kanuni ya uendeshaji wa ligi toleo la 2018 inaitaka bodi ya ligi kusikiliza na kutoa maamuzi, kusikiliza na kutoa maamuzi juu ya malalamiko yote ambayo klabu imeonyesha kutoridhishwa nayo ambayo yanatolewa kwa njia ya maandishi. Sisi kama klabu ya Yanga tuliwasilisha malalamiko zaidi ya 7 kwa njia ya maandishi ikiwa ndani ya muda unaotakiwa. Lakini baada ya hapo ofisi ya bodi ya ligi ilikaa kimya katika malalamiko yote 7 ambayo tuliyapeleka, hakuna aliyetujibu. Kwa hiyo wamekiuka kanuni hiyo ambayo wao wenyewe ndo wanaizitumia kanuni hizi za uendeshaji wa ligi. Kanuni ya 19 hiyo hiyo 4 kifungu cha 4 uendeshaji wa bodi ya ligi toleo la 2018 inaeleza kwamba wahusika wa shauri linalosikilizwa, kamati yoyote ya maamuzi wajulishwe na wahudhurie kikao hicho kwa gharama zao wenyewe. Muda wa kikao katika kipindi kisichopungua siku 5 kabla ya kikao chenyewe kuwa kimefanyika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa hii kanuni ilikuwa inataka sisi tujulishwe 5 days before hawajakaa kikao chao cha kamati ya hiyo ya uendeshaji wa ligi. Sawa. Ili mwakilishi wetu aende pale. Hatujaambiwa. Hatukuitwa. Unaona? Kwa hiyo hii kanuni imekiukwa. Kwa hiyo unatoaje maamuzi wakati unakiuka kanuni? Kwa hiyo kwa kuwa wamekiuka kanuni hii, tumewakumbusha hoja za kisheria kama hizi ambazo tunawaambia. Lakini pia kanuni ya 20(1), kanuni ya uendeshaji wa bodi wa ligi toleo la 2018 inaeleza malalamiko yote dhidi ya mchezo wowote wa ligi yawasilishwe ndani ya saa 72 baada ya mchezo. Kanuni ya 20 tena hiyo kifungu cha 3 inaeleza kwamba malalamiko yote yashughulikiwe ndani ya siku 14. Hoja yetu sisi kama Yanga tumewasilisha malalamiko haya tangu mwezi wa 11. Barua zetu tangu mwezi wa 11 zinakwenda mwezi wa 12, ni siku 14 ngapi zimepita? Hayajajibiwa chochote kile, hatujajibiwa. Wao wanakuja kutoa tu maamuzi kwa namna hii. Kwa hiyo tunajaribu kuwakumbusha kwamba na wao wenyewe katika haya maamuzi wamekiuka kanuni zile zile ambazo zinawafanya wao wawepo pale kisheria kusimamia uendeshaji wa ligi. Kwa hiyo kanuni ya 24(2) pia kanuni hiyo ya uendeshaji wa ligi inasema kwamba shauri lolote linaloendeshwa na kamati yoyote lazima liwekwe kwenye utaratibu liwekwe kwenye utaratibu wa mashtaka katika mfumo wa kimahakama katika kuzingatia haki ya mlalamikaji na mlalamikiwa. Sasa sisi hoja yetu ni kwamba kama Yanga, uendeshaji kwa kamati ya uendeshaji ambayo ndio chombo kimojawapo cha kutoa haki kama hivi, kimetoa faini, kimetoa adhabu, kimezingatia vipi kanuni hii? Kwa sababu kimahakama, unaposema kimahakama, maana yake mlalamikiwa na mlalamikaji wote wana haki ya kujieleza mbele ya chombo, si ndio?
Sasa kama wao wana kanuni ambayo inawaelekeza hivi na sisi kama Yanga hatujaitwa, kuna ajenda gani ya siri against Yanga? Kuna ajenda gani ya siri? Kuna nini kiko nyuma hapa? Kwa sababu hatujaitwa. Kama tungeitwa na tukashindwa kwa hoja wakatupa adhabu, it was okay kwa sababu tumeitwa. Si ndio? Hata mahakamani mtuhumiwa anaitwa, si ndio? Hata wauaji wanapewa nafasi ya kujitetea, si ndio? Kwa hiyo hapa tunaona wenyewe wamekiuka kanuni zao za uendeshaji wa ligi ambazo zinawaongoza. Lakini pia kanuni ya 14 kifungu cha 3 ya uendeshaji wa ligi imeainisha adhabu kama onyo kali, faini inayoanzia shilingi 100,000 mpaka 500,000. Hizi ndio, yani 500,000 ni faini ya juu kabisa. Kwenye kanuni za ligi, sio kwamba zinatoka hewani au wamezitoa Yanga. Kwenye kanuni za ligi, nyinyi waandishi wa habari mnajua, mnatakuwa mwe mnazisoma hizi, mnajua. Hata kwenye kujenga hoja zenu, kuuliza maswali, muwe hizi ziwe zinakuwa kichwani zinawaongoza. Lakini hoja yetu sisi kama Yanga tunasema, kwa nini tumepigwa faini ya juu kabisa wakati hatujasikilizwa? Yaani wapi tulipokata rufaa au wapi limeonekana hili kosa ni kubwa zaidi mpaka tunapigwa faini ya juu kabisa? Umeona? Kwamba katika hali yote ile adhabu ya juu kabisa imetolewa bila mlalamikiwa hata kupewa natural justice, haki ya kusikiliza, yani ile haki ya asili tu ya kusikilizwa kwamba njoo umefanya hiki na hiki na hiki, alafu mtu unamhukumu hukumu ya juu kabisa. Hiyo wameitoa wapi? Kwa sisi kama klabu tunafeel kwamba hawajatutendea haki katika haya yote ambayo tumeyaeleza, na tumewaambia bodi ya ligi kwamba hatujaridhika na namna ambavyo kwanza ligi imekuwa inaendeshwa, lakini pili jinsi ambavyo wamekuwa wanachukulia mambo tunayowapelekea kienyeji, kwa maana ya kwamba tunawatumia malalamiko yetu ndani ya muda kwa kuheshimu kwamba mpira unaendeshwa kwa kanuni na taratibu, kwa kuheshimu kwamba sisi Yanga hatutaki mikwaruzano na watu, hatutaki mvurugano na nini, tunataka ligi yenye amani, yenye ushindani. Kwa hiyo tunapeleka malalamiko yetu ili yaweze kushughulikiwa na vyombo, lakini bahati mbaya vyombo vinakuwa havifanyi kazi ambayo inatakiwa. Kwa hiyo tumewaandikia bodi ya ligi hii, tumewarudishia, tumewaonyesha malalamiko yetu haya ambayo nawaeleza hapa, lakini pia tunataka haki itendeke. Haki itendeke. Kama kuna jambo lolote tunajua kwamba wanaweza wakaweka hivi wakatuambia tuombe review, lakini fikirieni katika hali ya kawaida, unaomba review ambayo unatakiwa ulipie kila kosa moja shilingi milioni 1, kila review moja shilingi milioni 1, wakati mimi nimetoza faini ya shilingi 500,000. Kwa hiyo naenda kulipa milioni 1 kwa ajili ya kufanya review ya kesi ya 500,000. Sasa hii inatoka wapi? Kwa hiyo sisi tumewaambia katika maamuzi haya bado hatuko sawa sawa nayo. Kwa hiyo wao wenyewe watakao watatafakari, na tumetoa nakala zetu hapa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Baraza la Michezo, waziri, lakini pia tumepeleka FIFA na tumewapelekea TAKUKURU, kwa sababu kuna mambo ya msingi kabisa ambayo na sisi tumeyaona yamekiuka pia mpaka sheria za nchi kulingana na jinsi ambavyo wametupiga hizi adhabu na kushikilia pesa zetu kama jinsi ambavyo tumesema.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.